Karibu katika kipindi hiki maalum kinachoangazia mambo mbalimbali yanayofanywa na Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani Tanzania. Na siku ya leo tunaye katibu mkuu ambaye ni mtendaji mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani Tanzania. Atajitambulisha na atatueleza nini kinachoendelea katika Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Naitwa Farida Maseneka, karibu sana.
Ndugu mwanahabari wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Bi Farida Maseneka, asante kwa sababu ya swali lako ambalo umeuliza juu ya kazi ambazo zinafanywa na Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani. Jambo la kwanza kabisa, Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani huendeshwa kwa vikao mbalimbali. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumekuwa na vikao mbalimbali ambavyo katika vikao hivyo ndiko tunapofanya maamuzi ya kwamba tufanye nini na kwa wakati gani na nani afanye. Kwa mfano, mwaka 2021 mwezi wa 7 tumekuwa na kikao cha mkutano mkuu, ambaye katika kikao hicho cha mkutano mkuu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, akawakilishwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Simbachawene, ambaye katika mkutano huo ndipo ambapo alichaguliwa kwa ushindi mkubwa Mheshimiwa Daktari Shehe Alhadi Musa Salum kuwa mwenyekiti kwa mara nyingine tena, na Mchungaji Silayo kuwa makamu mwenyekiti, na mimi Askofu Dkt.Maasa nikachaguliwa kuwa katibu mkuu, na Shehe Abdurazak Amir akachaguliwa kuwa naibu katibu mkuu, pamoja na marekebisho ya katiba yaliyofanyika. Kwa hiyo tumekuwa na vikao vya namna hiyo. Lakini pia Septemba mwaka huo huo tumekuwa na kikao cha kamati kuu kwa sababu ya kuunda kamati zingine kama kamati ya maadili na kamati zingine. Tumekuwa na vikao vya aina mbalimbali. Mwaka huu mwezi wa pili tumekuwa na kikao cha kamati kuu kwa sababu ya kupitisha kuwa na Maridhiano Day. Kwa hiyo tumekuwa na Maridhiano Day kila mwaka tarehe 3 ya mwezi wa 3, na hayo yanatokana na vikao ambavyo tumekuwa tunavyo. Julai tumekuwa na kikao cha halmashauri kuu na bodi ya wadhamini ili kuweza kujadiliana mambo mbalimbali. Kwa hiyo ndugu mwanahabari wetu wa Jumuiya ya Maridhiano, naomba jambo la kwanza ni kuhakikishie kwamba moja ya kazi ambazo tunazifanya ni kufanya vikao vya mara kwa mara, na katika vikao hivi, vikao vingi wajumbe hujitegemea katika nauli na katika mambo mengine.
Umetujibu swali letu na majibu yako ni mazuri. Sasa tunapenda kujua uendeshaji wa Jumuiya ya Maridhiano, ni mnaishia hapo hapo au kuna vitu vingine vinavyoendelea kwenye Jumuiya ya Maridhiano?
Ndugu mwanahabari wetu Bi Farida Maseneka, hatuishii tu kwenye vikao. Moja ya mambo ambayo tumeyafanya makubwa sana, kwanza tunakuwa na semina. Tunakuwa na semina. Kwa mfano, tunaposema Maridhiano Day ambayo tunafanya kila tarehe 3 ya mwezi wa 3, tunakuwa na uwasilisho wa mada mbalimbali. Kwa hiyo wale wawasilishaji wa mada tunawakaribisha ndugu zetu kama wa jeshi la polisi, wanakuja wanawasilisha mada. Tunawakaribisha ndugu zetu wa TRA, wanakuja wanawasilisha mada. Tunawakaribisha ndugu zetu wa idara ya afya, Wizara ya Afya, wanakuja wanawasilisha mada. Kwa hiyo tumekuwa na Maridhiano Day ambayo katika Maridhiano Day hiyo wajumbe hupokea mada mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali wa amani. Lakini ukiacha hiyo Maridhiano Day, sisi pia tumekuwa na kongamano kubwa sana tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Tumekuwa na mkutano mkubwa wa kujadiliana juu ya swala la mmomonyoko wa maadili, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, akiwa amewakilishwa na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango. Katika mkutano huo tumepata mada mbalimbali zinazozungumza juu ya madhara ya mmomonyoko wa maadili na jinsi gani viongozi wa dini tunaweza kuwa tunahusika katika kuelimisha jamii juu ya mmomonyoko wa maadili. Lakini ukiacha hiyo, pia sisi Jumuiya ya Maridhiano Tumejihusisha sana na swala la kuhamasisha jamii katika habari ya sensa ya watu na makazi ya watu. Hiyo kazi tumeifanya kwa pamoja chini ya mjumbe wa kamati ya maadili wa Jumuiya ya Maridhiano, mama yetu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Mama Anna Makinda. Kwa hiyo tumejihusisha na swala la uhamasishaji juu ya swala la watu kuwa kwenye sensa na makazi. Lakini ukiacha hayo, pia tumekuwa na mkutano ambao tumeufanya viongozi wa dini karibu 2000 hivi na zaidi Dar es Salaam kuhusiana na swala ambalo tulikabidhiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka yangu Kassim Majaliwa Majaliwa juu ya swala la kelele zizidio katika nyumba za ibada. Kazi hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumeifanya na tumefanya kwa viwango vikubwa sana. Lakini pia tumefanya kazi kubwa ya kuunda idara za Jumuiya ya Maridhiano. Tuna idara ya fedha, mipango na uchumi, hiyo pia tumeiunda. Tuna idara ya habari, uenezi na mawasiliano. Tuna idara ya jinsia na maendeleo ya jamii, hiyo pia tumeiunda. Kwa hiyo naomba niseme hivi, hatujawa tuna vikao. Jumuiya ya Maridhiano tumefanya pia kazi kubwa ya uchangiaji wa damu. Kabla ya Maridhiano Day tumefanya kazi ya uchangiaji damu katika nchi nzima na tulichanga kiwango kikubwa sana cha damu katika hospitali zetu. Lakini ukiacha hiyo pia tumejihusisha na uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira, kuotesha miti tukiongozwa na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada tu ya lile zoezi la sensa, tumekwenda Dar es Salaam maeneo ya Coco Beach, tumeotesha miti na nchi nzima tumehamasisha watu wetu kufanya kazi ya kuotesha miti. Kwa hiyo JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani, tumekuwa tukifanya kazi inayoonekana na inayoshikika.
Asante sana, nashukuru. Jumuiya ya Maridhiano ni jumuiya ambayo inaonekana iko sana katika jamii. Vipi ushirikiano wenu na serikali? Serikali ina ushirikiano na nyinyi kwa chochote au mnafanya nyinyi kama nyinyi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania?
Swali lako ni zuri, jinsi gani Jumuiya ya Maridhiano na Amani tuna ushirikiano na serikali? Jambo la kwanza naomba nikuhakikishie kwamba tuna ushirikiano mkubwa sana na serikali, kwanza kabisa ikiongozwa na mlezi wetu. Mlezi wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda amekuwa mwakilishi wetu mzuri katika maeneo mengi ya serikali kama msemaji wetu. Kwa hiyo amekuwa akitulea sisi, na huo ni ushirikiano mkubwa sana wa serikali, kwa sababu Jumuiya ya Maridhiano ilianzishwa kwa ushauri wa Rais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda ambaye ndiye mlezi wake mpaka sasa. Kipata nafasi ya kusikiliza maelezo ya mwenyekiti wetu taifa Shehe Daktari Musa Salum akielezea nini maana ya Jumuiya ya Maridhiano na ilivyoanza, utakuwa umeelewa sana. Lakini serikali tumekuwa na ushirikiano nayo sana. Kwa mfano, mara nyingi tunapokuwa na mikutano yetu, serikali inatukubali, wanakuja, tunashiriki pamoja. Mheshimiwa Rais anatupa ushirikiano mkubwa. Makamu wa Rais amekuja mara nyingi kwenye mikutano yetu, mawaziri wamekuja kwenye mikutano yetu, waziri mkuu pia amekuja kwenye mikutano yetu. Kwa hiyo tumekuwa na ushirikiano mkubwa. Lakini mikoani pia, mikoani wakuu wa mikoa wanatoa ushirikiano mkubwa, hata wakati mwingine kuwagharamia gharama za usafiri viongozi na wajumbe kutoka katika mikutano mikoa yao kuja kwenye mikutano mikubwa. Kwa hiyo tumekuwa na ushirikiano mkubwa na serikali. Kwa mfano, tumekuwa na semina ambayo tumefanya na tumekaribisha TRA ili kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi wa dini tunakuwa sehemu ya kuhamasisha jamii katika swala la ulipaji kodi, na serikali wametupa ushirikiano mkubwa sana. Kwa mfano, tulipokuwa na zoezi la uchangiaji damu, hospitali za mikoa, hospitali za wilaya walitoa ushirikiano kwa viongozi wa dini katika swala la uhamasishaji juu ya uchangiaji wa damu. Kwa hiyo kwa kweli tunakiri kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana viongozi wa dini, Jumuiya ya Maridhiano na Amani pamoja na serikali yetu iliyoko madarakani.
Asante sana.
Tulikuwa tunaomba kujua sasa mwelekeo wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Ni nini kinaendelea, ni nini kijacho kwenye Jumuiya ya Maridhiano na Amani?
Asante sana Bi Farida Maseneka kwa swali lako zuri. Malengo yetu sisi kama tulivyofanya wakati mwingine hata huko nyuma, tumekwenda Ngorongoro na Loliondo tukiongozwa na mwenyekiti wetu taifa Mheshimiwa Alhadi Musa Salum Nakshibandi, tukaenda Ngorongoro kwa kushirikiana na serikali kuhamasisha wananchi kuhama kwa hiari yao katika maeneo hayo. Kwa mfano, wakati wa magonjwa ya milipuko kama wakati wa COVID-19 tulitoa ushirikiano mkubwa wa kuchanja. Mwenyekiti wetu alikwenda akachanja, mimi mwenyewe nilikwenda nikachanja na tukatoa hamasa kubwa. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia future, mpango endelevu wa jumuiya yetu ya maridhiano, jambo la kwanza tuna mipango ambayo tumejiwekea kwa sababu ya kuhakikisha tunahamasisha viongozi wa dini kuwa na muda wa kuomba na kuiombea serikali yetu. Hilo tumejiwekea kwenye mpango wetu, mpango kazi, kuhakikisha kwamba viongozi wa dini tuna muda wa kuomba kwa sababu ya nchi yetu. Lakini jambo la pili, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashirikiana viongozi wa dini na idara mbalimbali za serikali kuona kwamba viongozi wa dini hatui mbali katika masuala ya amani. Kwa mfano, tumejipanga kuhakikisha tunafanya semina mbalimbali kwa viongozi wa dini walioko mipakani ili kuhakikisha tunatoa ushirikiano wa kuzuia wahamiaji haramu ambao wanahamia katika nchi yetu. Kwa hiyo tumekuwa na malengo kama hayo na kushirikiana na serikali yetu katika kuhakikisha kwamba utulivu na amani vinakuwepo katika nchi yetu. Kwa hiyo moja ya future planning yetu ni kuona kwamba viongozi wa dini hatui nyuma kuhamasisha amani na utulivu katika nchi yetu na kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kupeana ushirikiano juu ya maendelezo ya amani na utulivu tulionayo katika nchi yetu.
Asante sana, tunashukuru sana katibu wetu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tumeridhika na uliotuelezea kuhusu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Natumai watazamaji wetu watakuwa wamejifunza mengi kuhusu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunashukuru sana, karibu tena siku nyingine. Asante sana.